Wamesusia, wanasema kwamba sio haki ilikuwa ikiendelea mchezo. Hawa ni Fountain, timu ya wanawake, mchezo ulikuwa ukiendelea hapa ndani. Fountain Gate Princess wamesusia mchezo, na hii tu mara baada ya kuona wameona refari hatendi haki, na kipindi cha kwanza kilivyotamatika tu kwa mabao 3-0, basi wao wametoka nje na kupanda basi lao tayari kwa safari ya kurejea kule mkoani Manyara. Kama unavyoona wachezaji pia wameonyesha kukasirishwa kweli na kitendo ambacho kilikuwa kikiendelea uwanjani. Walichokuwa wanategemea sicho ndicho ambacho wamekikuta huku, wakidai kwamba ni uonevu, chezeni ligi wenyewe. Wamesusiwa JKT Queens. Na kama unavyoona. Isa, safari wapi?
Umepata nani kati za ndani?
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Shida nini Isa?
Sielewi.
Uelewi nini? Maana kipindi cha kwanza tu mmeacha mchezo na mnaondoka kama ifuatavyo. Naam, Isa Mbuzi huyu.
Kanipigia.
Tutazungumza. Yeah. Hao kama ifuatavyo ndivyo ambapo wanaondoka hapa uwanja wa KMC. Na hii ni kususia mchezo baada ya kuona kama refari hatendi haki. Wamekuja kukiona kile ambacho hawajakitegemea. Basi katika kipindi cha kwanza tu mchezo umemalizika mabao 3-0. Basi namna ambavyo wanaondoka hivi, hawajarudi kipindi cha pili, wanasema wao hawachezi. Wamesikika akisema wachezaji basi chezeni ligi wenyewe, lakini tukishuhudia ligi ya wanawake ndio inakwenda mwisho hivyo. Michezo imebakia kama miwili upande wa Fountain, lakini pia mmoja upande wa Yanga Princess. Lakini pia kwa Simba umebakia michezo miwili, upande wa JKT nao wamebakisha michezo miwili kama ifuatavyo, wakiwa wanaondoka hapa. Huko ndani bila shaka atakuwa ameshachukua alama 3 pengine. Hii tunaachia bodi ya ligi wazungumze nini. Kocha, unashuhudia, umeshuhudia hiki nini?
Ndo mpira
Hiki nini? Mpira umefanya nini?
silomuona nini,
Umeona nini? Mimi nimekuona kwa nini Fountain kimewakuta nini?
sijui sigari yale wale kwa waulize Isambuzi huyo muulize, muulize Isambuzi, muulize Isa huyo hapa.
Hujui? Ndo wanaondoka, hawajarudi kipindi cha pili. Isa, mambo vipi rafiki yangu?
Refa amezingua.
Safi kwema?
Salama.
Naona timu ya wanawake imeshindwa kuendelea na kipindi cha pili, tayari wanaondoka, na hii mara tu baada ya kufungwa mabao 3. Pengine nini ambacho wewe umefikiria, wao wamekwambia kwa nini wanaondoka na wameshindwa kuendelea na mchezo kipindi cha pili?
Nadhani utafika wakati tutazungumza kilichotokea, lakini nafikiri kwa ambao walikuwepo wameona mchezo namna ambavyo ulikuwa, namna ambavyo magoli tulivyofungwa, namna ambavyo maamuzi yalivyokuwa. Kwa hiyo nini kimesababisha tususie mchezo, nafikiri tutafika wakati tutazungumza. Wewe Cosma nitafute tu kesho, kesho kutwa hivi tutazungumza, lakini kwa sasa mtuache kwanza kidogo tutafakari.
Ndio. Pressure ni kubwa kweli kweli.
Yes, tutafakari kwa sababu wakati mwingine lazima uchukue maamuzi magumu unapoona kwamba kuna haki fulani unaikosa.
Ndio.
Kwa hiyo tupe muda, tutazungumza mara baada ya hiki kilichotokea hapa, kwenda vile ambavyo sisi tunataka kiende.
Hivyo wamebakisha michezo mingapi mpaka sasa? Miwili?
Tumesalia na mchezo mmoja dhidi ya Mlandizi ambapo tutacheza nyumbani.
Mmoja.
Kwa hiyo huu mchezo ulikuwa ni mchezo wa mwisho Dar es Salaam.
Ndio.
Mchezo unaofuata utachezwa tarehe 22 na Mlandizi nyumbani. Kwa hiyo tunaenda nyumbani kujipanga na mchezo wa mwisho kutamatisha msimu huu.
Okay, sawa Isa Mbuzi bwana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Asante.